Baada ya mazoezi ya kijeshi yaliyoshuhudiwa hivi karibuni yakihusisha vikosi vya jeshi la wanamaji wa taifa la Urusi, sasa mataifa matatu, Korea ya Kusini, Marekani na Japani, nayo yanatazamiwa kufanya mazoezi ya kijeshi ndani ya mwezi huu. Taarifa iliyotolewa huko Korea ya Kusini imebainisha kuwa zana za kijeshi za jeshi la maji la taifa la Marekani zimewasili huko kwa ajili ya kutumika katika mazoezi hayo ya kijeshi yatakayoshirikisha mataifa hayo matatu. Miongoni mwa zana ambazo zimewasili huko inaelezwa kuwa ni pamoja na meli ambayo inaweza ikabeba vichwa vya nyuklia. Imeelezwa kuwa mazoezi hayo yatahusisha mataifa ya Korea ya Kusini, Japan na Marekani, ikiwa ni katika kipindi ambapo hivi karibuni rais wa taifa la Urusi Vladimir Putin alifanya ziara katika taifa la Korea ya Kaskazini. Korea Kaskazini ambayo asimu wake mkubwa ni Korea ya Kusini, na Marekani imekuwa ikishawishi kila wakati kuwekewa vikwazo kwa taifa hilo la Korea ya Kaskazini. Imeelezwa kuwa mazoezi hayo ambayo yanatazamiwa kufanyika ni mazoezi yaliyokubalika katika mkutano wa mwezi wa 8 mwaka 2023, ambapo viongozi katika mataifa ya Japani, Marekani na Korea ya Kusini walikubaliana kuwa na mazoezi ya kijeshi kila mwaka, ambapo inaelezwa kuwa mwanzoni mwa mwezi huu wakuu wa majeshi katika mataifa hayo walikubaliana juu ya kuwepo kwa mazoezi mapya ambayo yana lengo la kujiandaa na kuwa tayari wakati wa uvamizi, ambapo inaelezwa kuwa mazoezi ambayo yanafanywa sasa itakuwa ni pamoja na mazoezi ya vikosi vya jeshi la anga, vikosi vya jeshi la maji pamoja na vikosi vya jeshi vinavyokabiliana na mashambulizi ya kimtandao. Ikumbukwe kuwa mazoezi hayo ya kijeshi ya Marekani, Japani na Korea ya Kusini yanakuja katika kipindi ambapo pia Urusi imefanya mfululizo wa mazoezi ya kijeshi kupitia jeshi lake la maji. Kwa kuanza na mazoezi ya jeshi la maji huko Havana nchini Cuba, ambapo ilielezwa kuwa mazoezi hayo yatatia nanga mpaka katika taifa la Venezuela. Katika bahari ya Mediterranean, jeshi la maji la Urusi limefanya mazoezi ya kijeshi na jeshi la Egypt. Na mazoezi ya kijeshi ambayo yanafanyika mengine ni yale ambayo yanafanyika katika bahari ya Pasifiki, ambapo huko inaelezwa kuwa jeshi la maji la taifa la Urusi linafanya mazoezi ya kijeshi katika mpaka wa karibu na mataifa ya Korea ya Kusini na Japan.